Katika maisha, moja kati ya vitu vinavyozingatiwa na tunasisitizwa sana kuviishi ni busara. Mtu ukiwa na busara ya namna na kujua vile unatakiwa kuishi na watu ni jambo jema na la busara na la msaada sana katika maisha yako. Harmonize amefaulu katika jambo hilo, hususan pale ambapo anajaribu kujishusha anapostahili, lakini pia anapojaribu kutumia nafasi yake ili kutoonyesha dharau kwa watu wengine. Nakumbuka ni jana tu nimetoka kuzungumzia issue ya Majizo, namna ambavyo ametoa appreciation kwa Harmonize kwa kitu alichokifanya juu ya kumwomba msamaha Kajala, na leo bwana, guess what, kumekuwa na jambo kubwa zaidi ambalo limeenda kufanyika juu ya Majizo yeye mwenyewe kukubali kusimama na Harmonize, na Harmonize kaonyesha busara yake kubwa sana ya kumshukuru Majizo kwa hiki kikubwa alichokifanya. Harusi iko njiani na tayari ameshajulikana nani anayeenda kumsimamia bwana Harmonize. Sasa unajua ni nani anaenda kusimamia harusi hiyo? Guess what? Yes, haina siri tena, ni Majizo pamoja na mke wake Elizabeth Michael Lulu. Sasa kama anasimamia Majizo, kwa vyovyote hawezi akasimama akiwa peke yake. Lakini wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize kuwa karibu zaidi na Majizo, ama ni kitu gani kilichomfanya Majizo kukubali kubeba jukumu zito na gumu kabisa la kumfanya Harmonize awe sehemu ya yeye kufurahia uwepo wake. Of course wengi wamekuwa wakijiuliza jambo hili, wengi wamekuwa wakijiuliza swala hili. Imekuwa ni swala ambalo kiuhalisia ni mtambuka, lakini limekuwa la wazi kabisa. Moja kati ya watu ambao pia walikuwa wanazungumzia swala hili na kuchukulia kawaida alikuwa ni bwana Stan Bakora, ambaye anasema yeye mwenyewe mwanzoni alichukulia hii issue ni ya kawaida, lakini kwa sasa anazidi kumheshimu Mungu na kumpongeza Harmonize kwa kitu alichokifanya. Amesema hivi: mara nyingi tunaongea utani, tunacheka, lakini kwa hili naomba nieleweke kwamba namaanisha. Suala la Harmonize kumwomba msamaha Kajala imefika mahali linanigusa sana. Harmonize ananifundisha kitu cha tofauti sana ise. Kwa dhati yake, jina lake na kila kitu, kumradhi, kwa hadhi yake, jina lake na kila kitu, anaweza kupata mwanamke, wanawake wengi tu. Anaweza pia kuwa na kiburi, aseme haombi msamaha, lakini angalia anachokifanya kwa Kajala. Huo ni utu. Dini zetu zote zinatufundisha kuomba msamaha, zinatutaka pia kusamehe. Hivi kama Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Kajala, kwa kuwa Harmonize ameomba msamaha kiasi hiki, rudisha moyo nyuma mwanangu sana Frida. Samehe 7 mara 70, tupishe shetani apite. Acha mapenzi yashinde. Achana na maneno ya watu wanaoyazungumza, lakini pia achana na hofu kwamba watu watakuonaje. Harmonize ameweka mbali hiyo hofu. Mapenzi ya dhati yamemuongoza. Hakuna aliyemkamilifu. Go back Frida Masanja, msamehe Rajabu. Yes, imekuwa ni vitu ambavyo ameviandika Stan Bakora, na kweli wengi wamezoea kumuona ni moja kati ya washikaji ambao wanaandikaga utani, wanafanya ucheshi na issue nyingi sana sana sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho amekiandika hapa ni busara kubwa sana. Ndio maana anasema kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo watu wengi ambao walikuwa hawafikirii kuona hili swala likitendeka, wengine hawafikirii kuona hili swala likikamilika, wanaenda kushuhudia kitu cha tofauti na ajabu sana, kwamba tayari Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao wana busara, lakini pia wanafuatiliwa na watu wengi sana. Sasa Majizo kama kawaida, ama kama sehemu ya watu ambao wanaenda kusimama kama watu maalum, kama watu muhimu, kama watu wa msingi katika ndoa ya Harmonize. Sasa naye aliweka post ambayo kwa namna moja ama nyingine imegusa hisia za watu wengi sana na kuona yes, kumbe kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine anaweza akalifanya. Of course kafanya jambo kubwa. Kwanza kabisa kuendelea kumwomba msamaha Harmonize ni jambo kubwa sana, si kitoto hata kidogo. Ni jambo la msingi ambalo kwa wakati mwingine sidhani kama wengine wangelichukulia kwa uzito huo. Lakini mbali na kukubali kwamba Harmonize amefanya makosa, pia Majizo bado akaenda Akatoa sehemu ya muda wake, sehemu ya thamani ya baadhi ya vitu ambavyo yeye anaamini ni ukomavu mkubwa. Kwanza alishare video ambayo inaonyesha Harmonize akiwa na gari zake zote zimepangwa pale nyumbani kwake, na akaandika safi sana, ndio ukomavu huo, akamwambia hivyo Harmonize. Sasa Harmonize mwenyewe akacheka akasema big boss. Yes, hii ni moja kati ya video ambayo alishare mapema kabisa Harmonize akimshukuru Big Boss Bwana Majizo. Hebu msikie kidogo hapa.
Zimeingia. Nadhani mke wangu hapa she'll be happy inshallah. Asante kwa wangu. Wewe ndo tunakutegemea bana. Big bro uliobakia. Respect.
Yes, akasema anamshukuru Majizo Big Brother ambaye ndo aliyebakia, anamtegemea kupita kawaida. Na Majizo bila hiana akasema yes Harmonize, huo ndio ukomavu tunaozungumzia, huo ndo ukubwa ambao tunaozungumzia. So endelea kupambana, endelea kupambania penzi lako, usikubali wanayosema watu, usikubali maneno yaliyoko mtaani na mambo mengine kama hayo. Na leo mapema akashare moja ya picha Harmonize akifurahia ndani kwake bwana na piano yake, na anasema bado anaendelea na lesson, anaendelea na somo, akifurahia kabisa maisha. So muda wowote ambao kwa namna moja ambayo ama nyingine tunaweza kusubiri, tunaenda kutegemea kumuona Harmonize akiwa katika moyo wake wa furaha, akiwa katika sehemu ambayo yeye anahisi ni raha ya kupita kawaida. Ameweka wazi kwamba kiuhalisia alikuwa anasubiri siku kama hii kwa hamu sana, na juzi kati hapa alitujulisha kwamba tayari mpaka kuja kufikia hiyo tarehe 29 atakuwa tayari ameshakuwa mume wa mtu. Sasa ni nani ambaye atakuwa ni mke wake? Majibu yanakuja moja kwa moja, atakuwa ni Kajala. Tayari amesharudi nyumbani. Kajala atakuwa amesharudi Konde Music Worldwide, kitu ambacho wana Konde Gang wanalisubiri kwa hamu, wanasubiri kwa nguvu zao zote, wakimuona Kajala akishangilia na kufurahia kule ndani. Sasa miongoni mwa watu ambao pia wamekubali kushiriki katika hiyo ndoa ni Konde Gang FC wote, lakini kubwa zaidi ni Majizo kukubali kusimamia harusi ya Harmonize. Hongera Harmonize, hongera kwa moyo wako wa busara, lakini pia hongera kwa kujitoa na kukubali kwamba ulifanya makosa makubwa kabisa na kurudi nyuma ukiomba msamaha, ukiomba radhi, na hatimaye leo unasameheka. Hatimaye watu kibao wanakuunga mkono, maana tulishaona mwanzo Majizo aliandika ujumbe mrefu, amekuja Stan Bakora, akaja Angela ambaye anasema yeye anakumbuka kipindi anakuja Konde Music Worldwide alishamkuta Kajala, kwa anatamani Kajala asamehe na harudi maisha yaendelee. Kwa Kajala bado ni kitendawili, hataki kuwaonyesha watu waone ni namna gani anaishi, ni maisha gani anayapitia, japo amekuwa akiwachana taratibu taratibu kwa mara moja moja, amekuwa akiwachana mara nyingi mno kwa namna ambavyo yeye anaamini maisha yake anaweza kawa anayaendesha. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki kule Instagram, tu follow kwa jina la Hatua TV, nasi tutakufollow back. Hatua TV with you everywhere.